Wacha tano. Wacha tano. Let's go with the standard of 10. Let's work with 10.
Mzee, alafu juu umecheki Sudi na kimashini kia kuwe pesa. Ayuko kwa video namsikia hapo background.
Akisemaje?
Ambia ongezeni kabisa.
Show off bana.
Manze, na ni do yeah, shit. Hata
Thousands man, the stacks of money.
Hata nikashindwa hii do ni nini mnataka kufanya naye?
Yeah.
Ni kutravel ama mnapima ya nini?
Hey, it's a lot of money msee.
Najua kama ni kuhesabu, okay, mnataka kujua ni how much. Hii sasa mnapima. Mko na weighing machine.
Wanapima na weighing machine.
So that means inawekwa kwa ndege iende mahali.
Na ni mingi msee. Why is social media like playground of everything? Msee akitaka ku highlight, kutupea highlights za life yake, sidhani kama ni idea fiti, especially for someone like him. Juzi tumeona akiwa na confrontations na wasee wa constituency yake, wanasema hafanyi kazi, unaona nini nini, then few days later unakuja kudisplay pesa hapa msee, what are you trying to show? Vitu vingine manze, alafu ni kama wanataka kutuambia angalieni pesa yenu.
Hapa tumecomplain tu ufanyi shit.
We can like the people of his constituency wanaweza sema hiyo ni pesa yetu, cause
Huwezi explain hiyo do. Hiyo do hata unafaa nayo nini?
it's millions man. Hizo pesa ukiangalia pesa kama inaweza kuwa like even this is more than 100 Gs, 200 Gs, so you can imagine zimepailiwa hivi na si ati it's like square nyingine, yani wanapima anatoa, anapima ingine anatoa.
Ah, pima wanatoa. So that means hiyo ni do ina transportiwa mahali.
Kwani MP analipa pesa ngapi? 600, right?
Yeah, kitu kama hiyo.
600 ni pesa unaweka hapa kwa pocket na una hiyo haiwezi toshea kwa pocket bana.
Ni pesa kidogo sana, eh. Haiwezi finance hizo vitu zote za nini. So
So such things ni mockery to the people of your constituency, to the people of Kenya, cause hiyo ni taxpayers money una display hapo, alafu uko kwa background anaongea na madharau.
nasikia hapo akiongea.
Nimeona pia hiyo confrontation yake na wasee wa constituency yake akiwaambia mi si kiwete, msinijaribu, mwenye anataka tupambane atokezee.
Eh? Tumi siku ya kiwete.
Alikuwa anaongea vibaya sana, anasema siku moja nitaparade wale watoto wote nimesomesha hapa, cause wasee wana talk about CDF hawapati hiyo pesa, development pia iko zero. So anasema msinijaribu na mwenye anataka tupambane jo, mi si kiwete, mi sina mimba. Actually those were the words.
Hey, hey.
Direct speech.
Sasa, na unajua hii wasi sisi ndio fanya kuwe hivi.
That's what he said.
Huyu msee maybe amechaguliwa huko mara tatu. Kwa mimi ndio kusema. So na niwaambiaje? Ah, mwezi fanya shit. Alafu mkini threaten sasa nione mko serious. Nakuja na mtu anawaambia huyu ni mtoto wenu. Mtu kosea na akikosea mtoto mfukuzi.
No, King Kaka was right when vile alisema wajinga ni sisi. Yeah, cause unaangalia huyu msee vile anawafanyia zile highlights anapiga pale
Timba X.
hiyo ni pesa yetu, alafu tunamrudisha tena kwa kazi manze, tunarauka tunaenda kumpigia kura tena.
Eh, tena.
Huyu msee anatuonaje msee?
Na huyu msee hata
We enda tu just go kwa kikao yao wasee, those elected leaders, sikie vile wanabonga shit kuhusu
wase.
raia ya kawaida, raia yenye imewaweka hapo. Mi hata sahii siku hizi naona tu kama history ya Mr.
Tunaenda tafuta kazi.
President yako Doha, right? So nimeangalia hapo akipiga speech, then of course I have to say what people are saying, nione kama kuna wasee wanaongea vitu za maana. Unapata msee amemake comment hapo two term, naenda kwa profile yake, wacha nione huu msee anasema two term.
Nani anataka two term?
Nothing against him ama against the president, but from the point of vile maisha inatupeleka man, msee ana reason fit hata kama ako na pesa aje, Even those billionaires wako Kenya, pia biashara zao zinaenda vibaya, si ndio? They are paying heavy taxes and all this.
Utakuwa affected, eh.
So pia wao najua wako fiti. So unaangalia profile ya huyu msee unaona, "Hey, huu ndo anasema two term, akipewa huu kuwa subjected kwa another term like hii tumepitia, huyu mambo yake itamwendea fiti."
Huyu ndio anasema tuta. Sema
Bado unashindwa sasa reasoning yake, anaongea hivyo afilisha wengine ama sometimes di watu wanataka tu ku conversation, so it should be like that, it should not be like that, man.
toa by the way. Kutrigger, unataka kutrigger wasi wengine. Zinakuwa ni tricky sana. Na hawa sasa wamekuwa wakicheza do yetu sana. Huwezi tuambie uko na gari ya 50M, umetoa wapi 50M?
Sana sana sana.
Umeingia tuseme first term, umeingia first term, uko na gari ya 50M, mzee mnatucheza.
Wewe ni nominated senator. Na si moja.
Na si moja.
Niliona Jalas na Kaluma Boy.
Yeah.
Uliona hiyo gari?
Yeah.
Estimated 50 million.
50M. Of a sudden unaweza
50 million. MP getting 600 Gs.
50 million unatoka wapi?
50 million. Ai, eh?
Unaona hapo mnatucheza ni do yetu.
Hata kama uko na una run biashara zako, mbona ukirun hizo biashara zako before au unanunua?
Huku na
Unajua mtu atagi, "Oh, niko na biashara zangu, niko na club." Mbona hukununua hiyo gari ya 50M ukirun hii club yako?
mbona ukirun huku unanunua hii gari hiyo time? Ndio hata ukiingia ni si nilikuwa nayo.
Yeah, at least unaweza
But saa hizi vile uko ndani ndio unabuy gari kama hiyo. So sasa wanatucheza na do yetu. Mi nadhani inafaa iwekwe such a way that wewe kazi yako enda kwa parliament, pass laws, ni hivyo.
anatucheza sana. Yeah.
Hakuna do yote tunakupea. Ngoja mshahara, hakuna CDF, hakuna nini, hakuna shit. Hata hizi kwa place member of parliament.
Hey, ikaza kwa hivyo hakuna mtu anaweza vie for that seat.
Sasa tuikaze kabisa, hakuna do, unaona?
Hakuna mtu atavie for the seat cause wao wakivie, I'm damn sure wale wagana mentality ya nitaserve ni kidogo sana.
Hakuna do.
So unaonanga wengine, mbona unasikianga huyu msee wetu sijui sikia amesponsor any bill, ni vocal sana ikikuja time ya kupiga Kalonzo, ikam ni time ya ku kampeni ya Ruto, huwa anaitwa Vincent.
Na wengi nani huyo ndiye MP huko?
Vincent, sijui jina yake ya pili. So but ikam ni parliament amenyamaza. Same na huu takataka.
No, huyu hawezi ongea kwa bunge.
Huu peleka peleka kwa Ruto. Ameshikwa mara ngapi kwa menja amedoze.
Yeye huongea online. By the way, nini
So they come 2027 wase watokea wa vote na like you going to vote for someone unajua huyu he will do something for us, unaona?
piga kazi.
Yeah, usiende kuvote sababu ni mtu wetu, ni popular.
Si ni popular, ni mtu wetu.
Manze hata heri kutry someone new atuangushe kuliko kurecycle hawa wase wa kiburi tu hapo.
By the way, Beatrice, kuliko umso wa kiburi ni si mlinirudisha bado. Niliwaambia ni kuna mtu anaweza na mimi.
Yeah.
By the way, better kutry msemo ni.
Na watu wa vote. Nimekuwa pia nikiona section of people wakisema, "Hey, mi siwezi rauka nikatafutie mwanaume kazi." Remember, if you don't vote,
Itabidi kuvote. Itabidi kuvote.
utapatia wrong people chance ya kuingia, so your vote counts to make
Na anyway, uvote ama usivote utakuwa affected bado.
yeah. Yeah, exactly.
Inabidi tuna but then huko kwenye kama tuseme radio presenters wao grow sana. Tuseme kama WhatsApp kuna popularity ya radio presenters ina growing sana. Ita grow beyond the station. Inabidi mse labda kuwa politician. Yaani huyu mse mkamtoa kwa hii radio station mko sure ni
Mi sijaiona. I'm now processing hiyo nikiangalia hizo local vernacular local stations.
vernacular.
Nishaisikia msee ametoka kwa redio akakuwazi. Ah, hakuna.
Hakuna? Shit, manze WhatsApp ni wengi. Kwa radio ukishashika radio ma TV una growing sana. To an extent that tuseme uko na YouTube yako ni threat kwa tuseme example kuna hii TV station. Wewe ufungue YouTube yako ni threat kwa hii station already. So inakuwa ni usifungue YouTube. Juu wasee wanakufollow sana. So wengi unapatanga ni umeshika sana, wasee wanakupenda sana.
Oh, yeah.
Unasimama MP. Guaranteed utashinda.
Unajua the same hao wote wanakusikiza constituency yenu. Wanakupea tu.
Unaona msee kama Lynn Ngugi akifungua TV yake jo, tuseme ana work for Citizen, atoke Citizen afungue TV yake Citizen, juu madam, big up Lynn Ngugi, kwa kazi safi unapiga jo.
Yeah, tuseme yako Citizen. Ni
So yeah, I get it.
So kuna hao wenye wanakuanga ni hivyo.
But mi mtaa huko kwetu sijaisikia.
Yeah, na vile kuna wasapu wengi wenye wametoka kwa radio wanakuwa ma MP, ma MCA, manini. Hata musician nakuwa rahisi sana. Tuseme kama saizi Samidoh aseme ati atasimama tuseme Senate. Hapo almost ako 80% atashinda.
Musician Kenya Maria alijaribu, but I think alianguka if I'm not wrong. But he tried for, I think, Embakasi.
Ah, Gava. Oh, a member of parliament.
Embakasi, yeah, MP Embakasi.
Oh, Embakasi.
But jamani intellectual ni akona masters if I'm not wrong.
Ah. Ah, ana chikingi ni usikuje hizi within Nairobi areas.
Jamaa ako sawa, but
Enda Ocha sasa.
unajua ni msee wa Nairobi.
Sasa hapo ndipo tricky thing.
So ukienda Ocha unaweza pata saa kujui sana. So umse unapata amegrowia kama hizo side za Doni.
Sasa.
Ni kingpin huko, ni msee anajulikana. Hiyo ndo hood yake tangu akiwa mte. So huko anajulikana kuliko Ocha.
Oh, na huku macha. Oh, oh. Ndio hapo WhatsApp wana ni mingi. So unapatanga almost every election.
Ni kama maboi wa huyu boy anaitwaje? DJ Bling, kuna Shatta Boy na kuna huyu mwingine. Anakuwa kama bro watatu, Reggae Brothers.
Na nimewacheki.
Si mmoja alikuwa anavai wapi, hizo MCA hiyo, but hiyo area ya Nairobi, Embakasi constituency, but sijui ni which ward.
Oh, mmoja alikuwa na MCA. No, juu sasa hizo ni mawadi.
I think ni Doni pia, ni Doni, but ukicheka wase ni wa Makueni hapo along Mombasa Road.
Ah.
Umekuwa jiji ndo mali umegrowia.
So hapa ndipo hata anajua.
So unapata hapo ndo unajulikana sana kushinda. Buda anajulikana huko ushago, lakini wewe hujulikani.
Kushinda Lakini mi sijulikani.
Janga tu kijana fulani.
Ah, ah. By the way, itabidi hapo leaders tunachangamka. Juu haiwezi kuwa ati juu wewe ni popular ndio tunakupea. Kuja uza sera, uza sera. Na usipotimiza wewe ishia mtaa.
Popularity siku hizi inatutupa sana. Inatutupa, yeah.
Mbaya sana.
Sikiza msee what they have to present, manifesto yake. Kwa convince him nasema, cause I think each and every time we are voting for someone, we are just trying, hoping, like we are hopeful this guy will do something for us.
Hata fanya shit.
Hatuko 100% guaranteed like ataingia tufanyie kazi. Ni wale wale anaweza ingia hapo pia change. So I don't know for how long tuta manze hii kitu baadaye inafaa come to an end.
Anaingia tunakuchagua, unatuambia unajua nilikuwa
Manze wase waingie hapo tu wapige kazi yenye wamepewa juu.
ati nilikuwa natumia 50 million per 2 weeks kufanya campaign. Hiyo ni kutuambia ni jitayarisheni na recover do yangu.
Yeah. Yeah.
Juu hakuna otherwise.
I think ni yeah, hii story naweza relate na hizi tenda za government wase wanakimbilia. Unaona kama Sammy Kioko sahii analia anasema hajalipwa na Machakos County. So every youth outside
No, by the way niliona yeye alikuwa amefanya nini? Kudesign, kwa design ya nguo.
amesupply uniform hizi za kanju za I think ni solid waste hizo ma department.
Oh, okay.
So na gava ikakataa kumlipa. So everyone right now, every youth man ako Kenya amefungua kampuni anatafuta tenda ya government ya omoke. But unajua gava pia vile ina haifanyangi cash like tupatie uniform, shika pesa yako, ni deliver, we will pay later. Naona?
Na hii later ndio hayuko specific ni lini.
So actually unaweza pewa tenda kubwa, but to sustain it inakuwa noma. So kama uko financially ulikuwa unafikiri utapiga hii deal ulipwe, alafu sasa ndio inaweza kuchachia.
Do it all.
Yeah, so Wavinya Ndeti, lipa huyu kijana, najua wewe si mtu mzuri, pia mi nakudai unilipe.
Wewe nimecheki amekuwa akilia. Pia hujalipwa.
Mlinifuta kazi kidesign unconstitutionally.
Koti ikasema ni
By the way, talking of that, who mother when we were fired by Mutua, yeye ndo alichukua kesi yetu
Yeye ni lawyer. Alikuwa lawyer.
Like unajua he was campaigning, so he wanted to use it kuonyesha mtu amefuta watoto wetu kazi.
Oh, aha.
So nakumbuka hata maboy waliekwa ndani cause kulikuwa na demos. Kuna maboy waliekwa ndani, yeye ndo alienda kuwatoa.
Oh, okay.
So akatusaidia nini nini, koti ikaingia, kesi ikaingia kwa koti. So term ya Mutua ya pili ikaisha, ile kesi iko kwa koti. So si imepata Wavinya. I think pesa ilikutokanga na akakula. So yeah, so anyway, hiyo yetu aside, lipa huyu kijana amepiga kazi safi.
Ay, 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 ay. Oh, kijana alipwa do yake.
I think
Ah, mi hata niko nadhani Gatinisho alipiga maybe.
no, si show alisupply.
Yeah, nilideliver kitu.
Si ako na shop hapo. I think kulikuwa na outlet Westgate inaitwa, yeah, na kuna mall fulani hapo tu along Mombasa Road before Mlolongo inaitwa 03 Mall ama kuna mall fulani hapo, I forget cause nakaa sana.
Yeah, Westgate Mall. Ah, aya. Ah, hata sijui. Kwa sababu alikuwa hata na ma-outlets kadhaa.
Yeah, alikuwa anauza fashion designer hatari, alikuwa anauza mali safi, vitu poa poa.
Kumechangamka jo.
Yeah, Kioko Designs pia ndo alisupply hiyo, I think ako na company registered under that name, Kioko Designs.
Ay, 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 ay.
So ndo alitumia kusupply.
Supply county.
Then a whole grown up man anatokea anasema Kioko hakufanya biashara na wao. I don't think
So, huyu ni msee wa county.
wa hiyo department wa procurement huyo alikuwa anabonga jana. Yeah, vitu zingine I don't think they can be politicized to that extent. Juu hiyo design amekuwa akitokea, I think, na kuna, of course I have a company, right? Niko na wasee, so kuna ule madha alikuwa behind the wheels kushona nini nini, ako unwell, so they are all waiting for that money I get treatment. Unaona pia amepewa eviction notice na caretaker, so manze, these leaders are inhuman.
Yeah. Mazee ni nani nimepiga job, ni do yangu tu nadai.
Yeah. Alafu today huu mama, I think I have nothing against women, ndo ametuzaa, right? But what they are portraying, angalia Samia Suluhu, anaitwaje?
Samia.
Samia ameportray like image ingine, people in future will never trust leadership ya wamama.
Yeah, watakuwa na question sana.
Naona? So same, I'm sure this is the end of female governor Machakos. Inaitwa Machakos Girls. Niliona akibonga na useneta akisema na ulipewa watu wa solid waste ni maskini sana. Like yo, wasa wamekuvote unawaita maskini msee.
Deliver watu maskini sana.
Eh man, oh, una sasa such kind of leadership siko ubaya, but iko na question mark sahi. So yeye amalize, I think atarudi amalize tu hii term aende.
Eh, baadhi ni boy. Mwambie maliza uende. Hii ni term ya pili ama ya kwanza?
Ya kwanza, ya pili apigiwe na nani?
Ai, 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 ai. Ya pili mkamrudisha hata Vinya.
So leo kulikuwa na hiyo youth empowerment, nimeona amepatia mayouths hapo. Wewe umefanya mechanic unapigwa toolbox hapo, wewe umefanya mambo ya salon unapigwa kia hizo my equipment tu, like to go and empower yourself.
Pia ako na empowerment nini?
Yeah, but it's a PR thing, man. Huwezi kuna empower se na kuna wengine una suppress pale wamepiga biz na wewe.
By the way, tumekuja kukuempower. Na hapo kuna msee analia, kuna doo yake fulani mjamguzisha.
Hiyo bad. So do something for that young man, manze. Sami anakuanga na gari fulani ni Santida. He won through competition, hii ilikuwa comedy fulani hapo alikuwa anapiga, ilianza tu hivi ikapanda, so yeye akapiga finali pale na Nasra Yusuf and the guy won the car, alipewa na Jalas. Jalas alikuwa the one of the judges, Masawe Japani, because I was following it and the guy won that car na amekuwa nayo jana. Jo, nimeona ameiweka hapo anaidispose.
Ay, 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 ay.
Man, it's sad state, man, yeah, ni mbaya.
Unaona umejiset, umeanza na comedy pole pole, design nini. Mzee si muniguzishe doo yangu.
Bana, ni mbaya sana.
Manze jo, ma government hizi ma county. Manze jo iwezi. Mzee alafu jo chekizo.
Kuna watu walikuwa wananiambia mimi ukitaka kuona governor dakika Moja. Leo nimehitaji kuona governor. Nimepigia wale marafiki niwaambie haki usipigie governor, mwambie achukue simu zangu, mwambie anione. Marafiki sasa kumbe hata hawana namba ya governor. Kutoka asubuhi nimekuwa hapa kwa ofisi ya governor ya White House. Maisha ya White House. Nimekuwa hapa White House. Na imagine nataka tu kuona governor. Nataka tu kuona governor. Lakini kuna watu wamehakikisha kabisa siwezi ona governor. Kuna watu hawatambui msanii jamani. Things are not okay. I just need to see the governor. Kazi sisi tulimaliza. It's been almost, I don't know. Ama wale watu huwa mna supply kwa counties, jamani mtuambie kwani inafai kuchukua miaka ngapi ndio mtu alipwe?
And it's very simple to give clarity on issues that have been circulating through the media on a certain procurement that involved purchase of a uniform for our staff.
Because
Basically, Machakos County per engagement is a legally constituted institution, and what we undertake as a procurement, we deal with the procedures and the processes. For this particular case, being addressed by social media, particularly one Kioko, he talked about having been given a business in Machakos County government, which he hasn't been given. According to my verification of the documents submitted for that particular procurement activity, what guides us to know who are the proprietors of the business, basically the CR12. In this particular case, Kioko is not one of the directors of that particular company. Two, we do accept that there was a procurement meant to that effect. The payment delayed, not because of anything else, apart from the first deliveries meant were halfway. And there's no way the county government would have processed payment with the half deliveries. So in the following year, 2023-2024, the rest was delivered. And within the process, the payment has been going on and will be effected. So Kioko is not one of the directors of that company, and he has no legal authority to talk about it. And I want to
Hao watu wako tu wakilipa hao watu wa make sure wameambia wale watu wawalipe. Hao watu ni very poor and they are cleaning the hospital.
But no, but Senator Kavindu, you see, for me, I've given somebody a contract, isn't it? I've given them a contract. If I give you a contract and you're not able to maintain your contract, then that's a different thing. You understand? You cannot blame me. You cannot blame me as the governor for not paying the, for not paying the.